Nabi niliwasusia Kaizer. Wakati mashabiki wa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini wakiujia juu uongozi wa klabu hiyo kwa kumteua kocha mzawa Molefi Ntseki aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amefunguka kilichomzuia asitue kwenye timu hiyo aliyokuwa kwenye mazungumzo nayo tangu age Jangwani. Nabi amesema alikuwa kwenye hatua za mwisho kukubaliana na Kaizer, lakini alishindwana na masharti ya viongozi waliomzuia kwenda na wasaidizi anaowataka, hivyo akaona isiwe tabu. Kocha huyo aliiongoza Yanga kwa miaka miwili na nusu na kubeba nao mataji 7 tofauti yakiwemo mawili ya Ligi Kuu na Azam Sports Federation Cup pamoja na Ngao ya Jamii. Alisema mipango yake ilikuwa kwenda Kaizer na wasaidizi wake angalau wawili muhimu, na nukuu maneno yake: "Niliwaambia siwezi kukubaliana na maamuzi yao, kwani nilitaka wanipe nafasi ya kwenda na angalau wasaidizi wangu wawili muhimu ambao naamini watanisaidia ninavyotaka, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, "Niliona kuna ugumu hasa waliponiambia wapo watu pale wenye mikataba nao na kuivunja ni gharama kubwa. Nikaona hawataweza kunisaidia nikaachana nao, amesema Nasreddine Nabi. Wiki iliyopita Kaizer ilimtangaza Molefe aliyekuwa timu ya vijana kuwa kocha mkuu kuchukua nafasi ya mzao mwenzake Zwane aliyekuwa kocha msaidizi kwa sasa, na Nabi alishukuru timu hiyo kwa kuonyesha imani naye japo mambo yalikwama. Na nukuu alichokizungumza: "Sikuwa na tatizo kuhusu malipo, kila kitu kilikuwa sawa, ila walipaswa kujifunza kwa Pitso Mosimane, kila anapoenda anaenda na wasaidizi. Ishu eti niliikataa Yanga ili niende Kaizer, watu wakasema wasichokijua. Kwa sasa ni wakati mzuri kukaa karibu na familia, hili ni muhimu, alisema na kusisitiza kwa sasa ana mipango mipya itajulikana punde. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.